Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limeifungia na kuzuia uuzwaji na usambazaji wa dawa ya asili inayofahamika kwa jina la Kayabagu ambayo imetengenezwa kwa mchanganyiko wa madawa mbalimbali ikiwemo Viagra.
Baraza limepata taarifa ya uwepo wa dawa ya asili inayotumika kama kinywaji na jamii kubwa hasa wanaume ijulikanayo kwa jina la Akayabagu. Hivyo baraza liliamua kufanya uchunguzi wa uingizwaji, usambazwaji, ubora na usalama wa kinywaji hiki cha Akayabagu. Kutokana na uchunguzi wa kimaabara uliofanywa hivi karibuni, imegundulika kuwa kinywaji hicho kinachofahamika kwa jina la Akayabagu ambacho hakijawahi kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala hapa nchini na ambacho kinadaiwa kuongeza nguvu za kiume kimechanganywa na dawa ya kisasa ya aina ya Sildenafil, majina mengine Viagra, Erecto ama Vega. Jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Watumiaji wamedanganywa na wahusika kwa sababu wanatia mchanganyiko wenye Viagra. Hivyo hiki sio kinywaji cha tiba asili bali ni kinywaji chenye Viagra. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hali hiyo, hivyo kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linapiga marufuku uingizwaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa kinywaji cha Akayabagu kote nchini. Yeyote atakayekiuka agizo hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pia ikumbukwe kuwa yeyote atakayepatikana akiwa na kinywaji cha Akayabagu atakuwa ametenda kosa na ataweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.